Basi mtaa kwa mtaa imekuja kwa ndugu yangu kumtembelea ndugu yangu Dani Mtove. Niko hapa SUA na mambo ni mazuri kiukweli. Bwana Dani mnamsikiaga Dani huyu hapa bwana Dani ndugu yangu.
Ya, ndio mimi hapa Dani Mtove.
Bwana. Sasa hapa nimekuja ofisini kwake kabisa, kambi popote. Nikasema bwana, najifunza mambo mengi, lakini pia kuna soko kubwa sana la hoho za kisasa. Ni kama hivi bwana Dani, unaweza kaona. Ehe.
Hii ndio hoho ya rangi.
Ehe, sio kwamba imeharibika.
Hii ni hoho ya rangi unaipata kutoka maeneo ya SUA.
Ehe, ya rangi inanukia, inanukia. Na
Yaani kifupi ukila hii hoho utaenjoy kwa sababu ni hoho nzuri.
utaenjoy.
Ukikatia wasijaribu yani wale.
Wajaribu. Siri wajue sasa.
Nahisi wakijaribu itakuwa vyema pia.
Itakuwa vyema pia. Okay basi, lakini pia na mimi nimeahidiwa bwana anko utaonja tena hapa hapa afu utoe ladha bwana. Naambiwa kwa kachumbari nzuri sana. Inanukia, inafanyaje? Makedani
Yaani licha ya hivyo ukitumia hoho, mfano ukipikia kwenye ubwabwa hata mtaa wa pili lazima tu wataelewa show kwamba kwa bwana Anko Sammy leo kuna kitu kinanukia, mama Neema hapo kafanya yake.
Wataelewa show. Okay. Atuambie aliibiwa simu lakini akaenda kwa mganga ilikuwaje?
Niliibiwa simu tarehe 5 mwezi wa pili, ile siku ambayo alikuwa amefariki tunasema bilionea Mengi.
Ehe.
Sasa wakati na peruzi pale nini, mwisho
Uliitumia, sikio uliitumia kupata taarifa.
nilitumia kabisa, nikapata taarifa kwamba bwana Mengi kafariki. Sasa baada ya hapo nyumbani kuna kitu nilikuwa nimefanya pale, ikabidi niende nikacheki mara moja. Sasa nimeenda pale kucheki, narudi nakuta simu ameshanibebea. Nikazunguka huku na huku sikumpata mwizi. Mwisho wa siku nikasema hapa nini tatizo? Nikakutana jamaa akasema, oh ya jamaa, kuna mganga yupo pale sehemu inaitwa Ipogoro, yani ukienda yule pale tu unamuelekeza mambo yanaenda vizuri, simu inarudi. Mwanangu mimi nikashawishika. Na mimi ndio bilionea, pesa ipo, nikasema wacha niende. Nikatoka mguu kwa mguu nikaenda pale kwa
Na ukasema umkomeshe bwana, mimi simu yangu bwana, ukabidi utumie gharama kubwa kuliko gharama ya simu.
alafu licha ya hivyo wiki moja tu nilikuwa nimeshapoteza tena simu ya batani tena pale pale.
Goroka.
Kwa hiyo nikasema haiwezekani, haiwezekani, lazima nimuoneshe show, lazima ieleweke. Baada ya hapo nikatoka zangu nikaenda Ipogoro. Nimefika pale nikakutana yule mganga pale, akanambia bwana, akaanza kutoa manjonjo yake pale nini, akachukua mbwembwe kama zote, akatoa ubani wake pale, akazungusha akazungusha, akasema bwana, ule pale mtaani kwenu kuna kibaka anaiba sana vitu pale.
Ehe, mbwembwe. Jina akalitaja.
Akalitaja kabisa, lakini mtu sio kweli, sio kweli, simjui kabisa na sijawahi kumuona, ila kwa mimi nilivyokuwa nimeenda ile simu, kwa sababu kwa pale mtaani kwetu kwa kweli kuna mwizi alikuwepo, yupo, yani ni mzoefu, yani hata huyo Anko Sammy ukitokezea pale, ukikaa kizembe anakulambazia simu yako.
Na ni kweli? Haumjui. Okay. Itakuwa
Sasa baada ya hapo nikamsikiliza yule jamaa, nikamsikiliza akatoa maelekezo
Okay, kikubwa mganga alikusaidia hebu tuambie kwanza mganga akakwambiaje? Yani baada ya hapo ulivyotoa pesa akwambiaje mganga?
chochote zaidi ya pale. Mimi mwisho wa siku nilimpotezea kwa sababu nilijua tu hapa ananidanganya.
Kudanganya. Ina maana hakufanya chochote, hakusaidia chochote.
Hakufanya chochote, hakuna msaada wote.
Chale ulipigwa chale ngapi?
Kunichoma, hakuweka hata kidogo, na yani nisingekubali.
Basi wa uongo wewe.
Yani waganga msiwakubali, ni waongo kupindukia. Mkubali Mungu, Yesu ndio muweza wa yote.
Haya, Yesu ndio mweza yote, mtaa kwa mtaa hiyo pamoja na Anko Sammy. Lakini tupo katika hili ni shamba darasa au ni nini? Wanahitaji kitaalamu?
Hapa ni kama shamba darasa, afu pia panaitwa vituo atamizi. Sisi tupo hapa kwa ajili ya kuatamiwa, tunaatamiwa na watu wanaitwa pasi.
Haya bwana pasi. Nimeshangazwa na hoho za njano. Hoho inaonekana ni hoho kama hoho hii ni ya kijani kabisa, ya kijani. Ila kuna muda zinabadilika rangi. Zinanishangaza, zipo hapa zinabadilika rangi. Mambo ni hivi.
Unaona kama hiyo, hii ni nyekundu, hii hapa ni ya njano.
Ehe. Nyekundu. Ya njano.
Kama unaona hii hapa, hii ilikuwa ya kijani kabisa kabisa, kama hivi unaona inabadilika.
Ehe, ikabadilika hapo ikawa ehe.
Pia kuna hii,
Jamani. Hiyo njano yote.
hii ni njano yote.
Okay.
Ndio.
I say inakuwaje zinakuwepo hivi? Ni ugonjwa au ni nini?
Sio, huu sio ugonjwa, ni tuseme ndio, yani kwamba ndio Kama nyanya mfano utakuta inaanza stage ya kwanza, inakuja ya pili, inabadilika, mara mwisho inakuwa nyekundu.
Ndio zilivyo. Sasa Dani, unawaambia nini wale ambaye hoho bado haijawa ya njano lakini yeye anaipeleka sokoni ya kijani?
Naam. Wale zile hoho ambazo ni za kijani sokoni tuseme kwamba ndo zilivyo, ila hizi hapa ni kwa ajili ya tuseme kwamba zinabadilika za kisasa zaidi.
Ndio zilivyo. Za kisasa hizi za kisasa zaidi. Na gharama yake iko juu kidogo.
Yani kwa kweli hii hoho mfano kwa mtu wa kawaida kabisa huwezi ukainunua, manake hoho moja kwa mtu wa kawaida unaweza ukanunua kuanzia 750 mpaka 800. Ndio.
Hizi
Hizi ndo unazipata hoho kwa hoho moja, pisi moja 700 mpaka 800.
700, 800.
Ndio.
Yaani hapo tumekuonea huruma, hiyo tuwakuzia bei ya nili ya jumla rejareja buku.
Kwa kweli, ila kwa saizi kwa sababu promotion saizi hoho zimeshuka bei, unaweza kupata hata kwa kuonea tena huruma 500
Ofa.
ofa.
Ofa. Sinasikiga wale wanatangazaga ofa ofa ofa.
Ndio,
Haya, hii ni nanili sasa ofa 500 kutoka 1800 lakini sasa ni 500.
ndio, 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 ndio.
Haya, wawai hapa jinsi ya kufika, unakuja unapanda bajaji za Kasanga, unashuka sehemu moja kwa matrafiki pale wanakaaga.
Ndio, kwa matrafiki
Kwa hiyo ukawaambia bwana, ukishashuka hapo kwa matrafiki kuna bango kubwa sana
limeandikwa Pasi AIC.
nini nini hapo, nielekeza hivi, wewe njoo tu hapa.
Mimi niko hapa masaa 24.
Ukienda kwingine buku umepunguziwa 700 bei ya jumla jumla, lakini ukija kwa Dani 500 kwa moja.
Konge. Ndio, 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 ndio. Bei rahisi kabisa. Kwanza ukija hapa ukila hoho yangu, hata pia kama kuna matatizo yote unasumbuliwa, unapata uponyaji. Hichi kitu ni kitu chenye uponyaji.
Ponyaje?
Kwanza zimepandwa neno la Mungu zimepandika.
Kapandika.
Alafu pia kitu kingine, yani hapa tuseme kwamba hizi hoho ni kama zinapata uponyaji kwa sababu nini? Ilivyopandwa ikaombewa, alafu pia inasikiliza pia na Arise FM.
RSFM.
Yaani licha ya hivyo tu kwa sababu imeungua redio, ila isingekuwa imeungua hapo ungekuta Arise FM inasikika.
Muda wote. Mambo yalikuwa mazuri. Bwana Dani kanunua redio kwa ajili ya kusikiliza Rise FM. Na bahati mbaya bwana, unajua nini? Shetani kazini baba. Yaani wewe si afadhali yako redio.
Simulizi, simulizi.
Simulizi zinatutesa.
Simulizi na wewe ni baraa.
Azitesi watangazaji mpaka wasikilizaji.
Yaani watu wengine unajua.
Sana hii kuna vita kubwa sana kutokana na vile ambacho vitu tumekuwa tukivirusha miongoni mwa wahanga wako wengi, lakini pia ndugu yetu Dani hapa ni miongoni mwa watu ambao pia na yeye kifaa chake kimeharibiwa.
Ndio, ndio. Hii ni redio ya pili. Nimenunua redio ya kwanza ikaungua. Hii ndio nimeleta ya pili, nayo tena imeungua pia.
Hii ya pili imeungua.
Kwa hiyo jamani, maombi tukazane kuomba.
Maombi. Sasa haya bwana, mimi nikushukuru sana ndugu yangu Dani.
Ndio, ndio.
Nimefurahi sana kuwepo huku siku ya leo, lakini pia nikutakie kazi njema.
Ndio, ndio.
Pia nikuahidi kwamba hapa nitarudi tena.
Asante sana. Ndio. Karibu sana. Hata hivyo umechelewa.
Nimechelewa.
Ungefika mapema kwa muda mwafaka ungepata vitu vizuri kutoka studio ya shambani inaitwa.
Vizuri. Hey. Hey, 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 jamani jamani.
Yani hapa ni hatari, hatari. Yani fire.
Ni
Yani ni hivi bwana.
haya bwana, siku Dani nitakuja kupanga nanili nije na timu nzima kabisa ya Rise FM na wadau mbalimbali, tupange tuje tukutembelee, lakini pia tukipata elimu kujifunza, naamini tunakaribishwa.
Ndio, ndio. Ndio. Nakushukuru sana, karibu sana. Yani hapa bure bure bure.
Hiki sio kilimo uti wa mgongo, tafadhali sana tuelewane, huu sio uti wa mgongo,
Hichi ni kilimo cha kisasa.
huu tu pesa.
Yani unaona sio kwamba tupo ndani ya nyumba.
Kilimo
Hapana.
azakazania ndani ya nyumba.
Hapana, hii ni screen house.
Inaitwa screen house.
Screen house au
Kwa tofauti gani kati ya green house na screen house? Au ndio kile kitu labda umeamua tu kuita
nimeamua tu kuita hivyo. Hata hiyo ukiita hivyo ni sawa tu.
green house, green house, screen house, sawa, hamna shida.
Ndio.
Lakini kama vile kuna ka AC humu jamani.
Hamna kaisi kokote. Hapo ukija mchana, utakimbia. Kwanza mimi mwenyewe ikifika muda fulani inabidi tu nikakae pale nisikilize simulizi vizuri nikiwa na relax.
Basi. Haya bwana. Dani bwana, kwa mbali naona moja lile limeiva sana bwana, litaharibika.
Ndio. Ndio.
Twende tukananili. Tukavune. Tuenda kuvuna bwana.
Sasa hapa matili hatujabeba.
Kumbe wanatakiwa uvune na material. Lete bwana tuelekeze ukiwa unavuna unavunaje. Okay. Hiyo jamani, hebu oneni kutoka hivi inabadilika inakuwa hivi na hapo ndio inavunwa.
Hapa ndio imeivunwa.
Kwa nini hata na kifaa maalum?
Tunavyokata hivi kwamba hapa mwisho wa siku patagiziba.
Penyewe.
Maanake kwamba ukinanilia tu ukikata ovyo ovyo, kwanza unaweza ukauharibu hata huu mche pia.
Mti wenyewe. Mnajali sana.
Ndio.
Bwana, mi hiyo nimeipenda.
Iko vizuri.
Na hii bwana mi Dani sikuachii.
Hii nenda nayo kabisa.
Ushuhuda watajuaje? Watajuaje kama nilikuwepo?
Kwanza hii ukila hii unaenda kupata uponyaji. Alafu pia unapata na utamu mzuri.
Eme. Uponyaji wa nini huo?
Uponyaji wa nini? Vyovyote vile, kwa sababu hii
Kwani inaongeza energy?
kwani matunda nini? Matunda ndio haya. Usifikiri matunda ni ndizi au maembe, hata hili pia ni tunda.
Haya bwana. Haya bwana.
Unaweza ukaila, yani unaweza ukaiosha tu unakula.
Ukala hivyo hivyo.
Kwa sababu inakaa
Haya mambo watu tunaonaga Ulaya tu, kumbe hata Bongo yapo.
Yapo kabisa, yapo.
Haya bwana, ubarikiwe sana Dani bwana. Mimi nimefurahi sana.
Amina sana. Mimi pia nimefurahi kuja kufika huku mahali hapa.
Nimefurahi. Amina, amina. Huu mstari ni wa nyekundu.
Kweli huu hapa ni nyekundu pia.
Huko nimeona nyekundu kwenyewe.
Ndio, hata pia hapa nyekundu pia zipo.
Okay. Safi kabisa.
Sema leo nimevuna nakuta kwamba nyekundu, lakini kuna hii hapa pia.
Safi kabisa.
Hii unaona?
Nyekundu. Wow, jamani. Nyekundu, njano, Simba ya Haya bwana.
Jamani, ase.
Safi kabisa.
Anko Sam, ukiwa na Anko Sam.